Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utaikutanisha klabu kutokea maskani ya Chamazi. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Azam dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea Jangwani. Kuelekea katika mchezo huu tunaona unavuta hisia za watu wengi kwa sababu ni moja ya mchezo mzuri. Ukiangalia vikosi vyote ni imara sana. Kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga kimeweza kufanya usajili bora na ndiyo maana mpaka sasa kimecheza michezo mitatu, kimefanikiwa kuondoka na alama 9, huku kikosi cha timu ya soka ya Azam na chenyewe kwa upande wake kimeweza kufanya vizuri. Ukiangalia ni vilabu ambavyo viliweza kupata nafasi ya kwenda kutuwakilisha katika michuano ile ya kimataifa, yaani kombe lile la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huu, historia inaonyesha kwamba vilabu hivi vimeweza kukutana mara 26. Katika michezo 26 ambayo Yanga pamoja na Azam wameweza kukutana, basi ifahamike Yanga Sports Club wamepata ushindi michezo 9, kwa maana kwamba Azam wamefungwa michezo 9 na klabu ya soka ya Yanga, huku Azam mwenyewe akipata ushindi michezo 9, na kwa maana kwamba Yanga amefungwa michezo 9 na Azam. Kwa hiyo mzani uko sawa, lakini kwa upande mwingine katika michezo 26 hiyo wameweza kutoa sare michezo 8. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao unavikutanisha vilabu ambavyo vina historia kubwa katika ligi kuu Tanzania bara baada ya Azam kupanda daraja, lakini historia kubwa anayo Yanga zaidi. Bwana, kuelekea katika mchezo huu, hebu tudondosha utabiri wako. Je, ni kikosi gani kitapata ushindi siku ya leo kati ya Yanga pamoja na Azam? Tuambie hapo katika session ya comment, tuambie matokeo yatakuwa ni ngapi, kisha gonga like hapo kama unaamini mchezo siku ya leo utakuwa mzuri na Yanga atapata ushindi, gonga like. Kama Azam atapata ushindi, gonga like vile vile. Kuelekea katika mchezo huu siku ya leo tunakwenda kukuletea kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga. Wenyewe wanakiita kikosi tishio kwa sasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Golini siku ya leo atadaka golikipa ambaye mpaka sasa amecheza michezo mitatu na kufanikiwa kuondoka na clean sheet 3. Hapa tukienda kumwongea Djigui Diarra kutokea katika nchi ya Mali, wenyewe muita screen protector, kwa maana kwamba ana ulinzi imara golini anapokuwepo, ni moja ya magolikipa ambao wana uwezo mzuri. Kwa hiyo siku ya leo screen protector Djigui Diarra ndiye atakayesimama langoni kuhakikisha kwamba Azam hawapati bao. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 siku ya leo atacheza Juma Shabani. Namba 3 siku ya leo ni Kibwana Shomari. Namba 4 siku ya leo katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Dickson Job, na namba 5 siku ya leo atacheza Yannick Bangala Litombo. Huo ndio ukuta ambao utamlinda Djigui Diarra siku ya leo. Lakini kwa upande mwingine viungo wawili ama double pivot ya viungo wa kabaji, kutakuwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Mukoko Tonombe Ticha. Moja ya wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana na mechi hii, ni mchezaji ambaye ana spirit kubwa. Kwa hiyo Mukoko Tonombe siku ya leo atasimama namba 6, na namba 8 siku ya leo atasimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Khalid Aucho, mmoja ya wachezaji watulivu sana anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo ndio viungo wawili wa klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu Yanga siku ya leo dhidi ya Azam watakwenda kucheza mchezo wa formation ama mfumo wa 4-2-3-1, lakini viungo watatu wa mbele ambao watahakikisha kwamba wanampa support striker, basi fahamu namba 7 siku ya leo atasimama mchezaji anayofahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki. Farid Mussa Maliki ni mmoja wa wachezaji watulivu sana, anasipokufunga basi anaweza kuassist. Ni mchezaji ambaye anaanzisha mashambulizi. Kwa hiyo siku ya leo Farid Mussa Maliki atasimama namba 7, huku namba 11 siku ya leo atasimama Jesus Ducapel Moloko, mmoja wa wachezaji ambao wana kasi sana katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa siku ya leo atasimama namba 7, na namba 10 siku ya leo atasimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, mmoja wa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana wa kushinda. Ukiangalia kwa sasa baada ya kuswichiwa kucheza namba 10, tunaona amefanikiwa kufunga mabao mawili katika michezo mitatu aliyocheza na kutoa assist moja. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao kwa sasa wana effect kubwa ama madhara makubwa sana ukimwachia akae na mpira. Kwa siku ya leo Fei Toto atasimama namba 10, na namba 11, namba 9 siku ya leo atasimama Mchezaji ni striker ambaye mpaka sasa ana goli moja, Fiston Kalala Mayele. Siku ya leo atasimama namba 9. Hicho ndicho kikosi cha kwanza, huku wachezaji wa akiba kutakuwa na golikipa namba 2 hapa tunamwongelea Ramadhani Kabwili, kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la David Bryson, kutakuwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Zawadi Mauya, kutakuwa na Ditram Adrian Nchimbi, kutakuwa na Heritier Ebeneza Makambo, kutakuwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Balama Mapinduzi. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam. Dondosha utabiri wako. Je, Yanga wataweza kufurukuta mbele ya Azam kwa kikosi hiko? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.